Ndugu walimu na watoto wetu wapendwa mlioko hapa, mimi kwa jina naitwa Simon Chacha, ni mkuu wa wilaya ya Sikonge, lakini kama alivyosema mkurugenzi, nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ilikuwa leo aje, lakini amepangiwa tena majukumu mengine ambayo asingeweza kufika. Kwa hiyo nimekuja kumwakilisha yeye kwa shughuli hii ya mahafali ya darasa la saba katika hii shule. Ndugu mkurugenzi, ni ukweli usiopingika kwamba tumeona walichokifanya hawa watoto wetu hapa kwa kipande hiki tu cha gwaride ambalo tumeliona hapa. Mimi kwa kweli nichukue nafasi hii pamoja na kuwapongeza wale wengine wote walioshiriki kuwaandaa hawa watoto, lakini pia kwa namna ya pekee niwapongeze sana watoto wetu kwa kile ambacho wamekifanya. Wamefanya, yawezekana wakati wanafundishwa kufanya hili zoezi watu walikuwa wanapita wanaona tu ni kitu cha kawaida, lakini kwa ambaye ameona kilichofanyika hapa, walichokifanya hawa watoto wetu, kama ni mzazi, kama ni mlezi ambaye ana mtoto nyumbani, anatamani pia na yeye kumuona mtoto wake akifanya mambo kama haya. Kwa hiyo watoto wetu mlikuwa, tunajua kwamba hapa katikati ndani ya mwezi uliopita mlikuwa kwenye maandalizi makali sana kwa ajili ya kufanya mtihani wenu wa darasa la saba. Na muda huo huo wa maandalizi ndio mliokuwa mnafanya maandalizi pia ya kufanya hili gwaride ambalo leo tumeliona hapa. Kwa hiyo niwapongeze kwa jinsi ambavyo mliweza kupangilia muda wenu mkajiandaa kwa ajili ya mtihani, lakini pia mkajiandaa kwa maonesho haya ambayo mmeyafanya hapa. Isingekuwa rahisi sana. Kwanza hata kama ni wale wanaosoma sekondari za juu au sekondari au hata vyuo pia, kwa muda kama huu mtu anakataa, nasema hapana, niko bize kwa ajili ya masomo, najiandaa kwa ajili ya kufanya mtihani. Lakini nyie vyote vimekwenda kwa pamoja, na kwa sababu ya performance niliyoiona hapa uwanjani, pia tunatarajia kwamba na tunawaombea sana matokeo yenu ya mtihani ambao mmeufanya mkaumaliza juzi, tunawaombea na matokeo nayo yawe mazuri. Lakini pia Waswahili wanasema siku njema huonekana asubuhi. Naamini kwamba na matokeo nayo yatakuwa mazuri kama mlichokifanya hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini niwapongeze pia walimu ambao wametumia muda wao kuwaandaa nyie. Tunajua maandalizi yao yalianza mapema wakati mnaanza, kama mlianzia hapa nursery school au mlianza darasa la kwanza, muda huo ndio walimu walianza kuandaa ili muweze kukabiliana na kupokea mafundisho ya aina tofauti tofauti, sio ya darasani tu, lakini pia hata ya nje, mojawapo ikiwa na hii. Kwa hiyo nawapongeza walimu na uongozi wa shule ya Themi Hill Schools. Na pia kwa namna ya pekee niwapongeze wazazi ambao waliamua kuwaleteni nyie katika shule hii. Hakika mzazi ambaye yuko hapa akaona mlichokuwa mnakifanya hapa, nadhani atakuwa ameona faida maradufu ya kile alichokiwekeza kwenu nyie. Lakini napenda kuendelea kuwaomba wazazi kwamba mambo ya kuwalea na kuelimisha watoto, hichi kizazi tulicho nacho sio cha walimu peke yake, pia kinawahusu wazazi kwa nafasi zao. Wanapokuwepo watoto wako nyumbani, ni wajibu na ni jukumu la wazazi kuendelea kusaidia na kuendeleza yale watoto wanayofundishwa shuleni.
Pamoja na kuwapa muda wa kufanya mambo ya darasani, kujisomea zaidi, lakini pia na muda wa kufanya shughuli nyingine ambazo nazo ni saidizi kwa mambo yale wanaojifunza shuleni. Kwa hiyo nawapongeza sana wazazi wenzangu, najua kama mmeona hapa takuwa mnajua kwamba hamkupoteza na chaguo mlilolifanya lilikuwa ni chaguo sahihi. Najua mmechoka, mmefanya hapa, mnahitaji kwenda kupumzika na kujiandaa kwa ajili ya shughuli zingine za mahafali, lakini ni wasihi kwa neno moja kwamba sasa mmemaliza hiyo hatua ya awali ya elimu, mnakwenda mnajiandaa kwenda hatua nyingine, lakini hapa katikati mtakuwepo na nafasi ya kukaa na wazazi nyumbani, si kwenda kukaa kufanya mambo tofauti sana na mambo ambayo mmejifunza shule. Mwende mkatilie mkazo yale mliofundishwa mkiwa shuleni, lakini pia ikiwezekana kama hapa kuna mafundisho mengine yanayoendelea kwa muda huo, mwambie mzazi akulete ili uendelee kuwepo katika mazingira ya shule, lakini pia na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kidato cha kwanza. Naamini kwamba wote lazima mtakwenda kidato cha kwanza, na ndivyo ilivyo polisi ya serikali kwamba lazima watoto wote wasome mpaka darasa la 12, yani kwa maana ya form 4. Kwa hiyo nafasi ya kwenda kupumzika muitumie vizuri kwa ajili ya kujifunza mambo yaliyo mema. Lakini mojawapo ya kufanya haya mambo, haya ni mambo ya kizalendo. Mlichokipata hapa ni elementary kwenda kwenye kujifunza mambo ya kizalendo. Tunawafundisha haya, mnaweza mkaona tu kwamba ni kwa ajili ya furaha, kufurahi, kucheza, lakini yana maana kubwa katika maisha yenu. Yanawajenga na yanawekea misingi imara na muhimu sana ambayo kwenye maisha itawapa namna ya kuweza kuishi na kuendana na mazingira yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo muendelee kufuatilia yale mliofundishwa ili muweze kuwa vijana wanaohitajika kulijenga taifa letu la Tanzania. Mnajua tunawahitaji sana vizazi ambavyo mnakuwa mnatakiwa mkue katika maadili. Na dunia ya sasa hivi wote kwa umri mlionao mtakuwa mnajua ni mambo gani yanayoendelea huko duniani ambayo sisi kama Watanzania si mila na desturi zetu. Mnaambiwa na wazazi, lakini pia walimu wanapopata nafasi wanawaambia. Lakini pia mnapokwenda kwenye jamii, kutana na wazazi ambao pia wana maadili, lazima bila kujali kama wewe ni mtoto wake au sio, lazima akwambie na kuelekeze yale yaliyo mema. Myazingatie kwa ajili ya makuzi yenu, lakini pia kwa ajili ya manufaa ya taifa hili la Tanzania. Haya mliojifunza hapa, mliokuwa mna demonstrate hapa, ikifika mahala mkaenda huko juu, wengine mkaenda mkawa maaskari, mkajifunza uzalendo zaidi, kuipenda nchi yetu, kuitumikia kwa kila hali, naamini yatawasaidia sana.